Labda inatokana na nini?
Kwa yeye alivyokuwa ameniambia, akaniambia kwamba yule mtu kuna maagano ambayo yeye anayo, na ndio maana vile vitu vipo mle ndani. Kwa hiyo wewe lazima vikusumbue, kwa sababu vile vitu sio vya kwako wewe, vile vitu ni vya kwake yeye. Kwa hiyo wewe upo kama vile vitu umeviona ambavyo wewe havikuhusu. Ndio alivyonielekeza ni mimi.
Wangu tuko na binti ambaye siku mbili tatu zilizopita tulikuwa tumefanya mahojiano naye. Ni binti ambaye anaishi kwenye ilikuwa anaishi na kushinda kwenye huu mlima. Wengi wakasema binti huyu anapitia changamoto ya tatizo la akili, wengine wakasema binti huyu kuna namna hayupo sawa, lakini yeye alituthibitishia kwamba yupo sawa, japokuwa maneno ya majirani, maneno wanaomuona wanaona hayuko sawa. Sasa tumekuja tena baada ya kumfata nyumbani kwake tumemkosa, tukaamua tumfate tena kwenye hili lipoli ambalo kwa mara ya kwanza ndipo kisa hiki kilipoanzia. Tumetaka kupiga naye story mbili tatu tuone ni kwa nini amekuwa akirudi mara nyingi, na yeye alituambia sasa hivi hatokuja tena huku. Habari yako?
Salama tu za kwako.
Safi, uko poa?
Mimi niko poa, sijui wewe.
Mimi niko poa. Hivi ni kwa nini unapenda sana kuja huku?
Kama mwanzo nilivyokuwa nimeongea kwamba napenda kuja huku, napenda tu kukaa peke yangu kwa yale ambayo yaliokuwa yamenitokea.
Sawa. Na kuna siku ya juzi nadhani, I think ni juzi, tulikuja nyumbani tukaambiwa haupo. Tukauliza labda utakuwa huku maporini huku, wakasema haupo, wakasema umesafiri, haupo Tanzania, umeenda Kenya. Labda Kenya ulienda kufanya nini?
Kenya nilikuwa nimeenda, kuna rafiki yangu ambaye alikuwa ameniunganisha, akaniambia kule kuna mchungaji ni anaombea. Nikaona niende. Kwa hiyo nikawa nimeenda Kenya. Nikawa nimeenda kuonana na mchungaji huyo. Kiukweli nilivyofika kule, nimeonana na yule mchungaji, akawa naye amenihoji, nikamuelezea, akanifanyia maombi.
Aha. Na labda maombi ambayo amekufanyia mchungaji huko 254, yani nchini Kenya, ni maombi ambayo yalikuwa yanahusiana na nini? Yani kwamba kwa sababu huwa kunakuwa na sababu, mtu anavyoombewa kunakuwa na sababu. Ni nini ambacho kilikufanya wewe ukaenda Kenya kuombewa?
Kilichokuwa kimenifanya niende kule kutokana na vitu ambavyo nilivyokuwa nimevielezea tokea mwanzo kwamba naota ndoto mbaya. Yani vile vitu ambavyo nilivyokuwa nimeviona kule huwa vinanijia usingizini. Na muda mwingine nikikaa huwa vinanijia kichwani. Kwa hiyo nikaona niende.
Na labda Kenya umekaa kwa siku ngapi na umeombewa kwa siku ngapi? Yaani umekaa siku ngapi na umeombewa kwa siku ngapi?
Kenya mimi nimeombewa kwa siku moja tu.
Kwa siku moja.
Ndiyo.
Na baada ya kwenda ulivyomsimulia yeye, labda alikuambia kwamba tatizo hilo au changamoto hiyo inatokana na nini? Kwa sababu wachungaji inasemekana wanakuwa na maono. Yeye alikuambia labda inatokana na nini?
Kwa yeye alivyokuwa ameniambia, akaniambia kwamba yule mtu kuna maagano ambayo yeye anayo, na ndio maana vile vitu vipo mle ndani. Kwa hiyo wewe lazima vikusumbue, kwa sababu vile vitu sio vya kwako wewe, vile vitu ni vya kwake yeye. Kwa hiyo wewe upo kama vile vitu umeviona ambavyo wewe havikuhusu. Ndio alivyonielekeza ni mimi.
Na baada ya kukufanyia maombi wewe unajionaje na kujisikiaje kwa muda huu?
Mimi namshukuru Mungu, najisikia vizuri kabisa.
Unajisikia vizuri?
Niko sawa kabisa.
Unahisi kwamba vitu ambavyo vilikuwa vinakuzunguka mwilini mwako, yani unaona ndoto mbaya, unakuwa haupo sawa, unajihisi upo sawa?
Mimi niko sawa, vile vitu tena havijanitokea tena. Toka ile siku tu aliyonifanyia maombi, usiku nikawa nimelala sijaona tena mpaka leo hii sijaviona vile vitu. Kweli namshukuru Mungu sana.
Sawa, unatuambia kwamba haujaona vile vitu, lakini tunaona bado upo kwenye hili pori. Sasa hii inakuwaje kwamba tulitegemea baada ya wewe kufanyiwa maombi, kwa sababu imesemekana kwamba wewe kukaa huku pengine kwamba haupo sawa kiakili, unahitaji msaada wa maombi, lakini umepewa msaada wa maombi, lakini bado unakuja kwenye hili pori. Nini ambacho kinakufanya uendelee kukaa huku na wakati tayari umeshafanyiwa msaada wa maombi?
Sasa hapo tuseme kama ibaki tu ni mazoea.
Ni mazoea.
Sio kwamba eti tena vile vitu vinanijia, hapana. Hali ya hewa ya huku ni nzuri sana.
Kwa hiyo sasa hivi ukija huku unakuja peke yako?
Hapana. Siko peke yangu. Kwani wewe unaona hapa kwamba tupo wawili?
Mpo wawili.
Sawa. Mfuatiliaji wangu, huyu ni dada ambaye wengi mlishusha maoni yenu mkasema afanyiwe maombi, lakini kama alivyokiri mwenyewe maombi ameshafanyiwa na sasa hivi yeye anajiona yupo sawa. Hivi kipi ambacho wewe unajihisi sasa hivi upo sawa na tofauti na mwanzo?
Kwanza nina amani moyoni mwangu. Hicho ndio kitu cha kwanza. Afu cha pili, vile vitu havinitokei. Yaani hata ule msongo wa mawazo haupo kabisa. Na ndio maana hata nimeamua leo kuja na mwenzangu. Tupo tuko tunapiga story. Lakini mwanzoni kulikuwa nakujaga peke yangu.
Aha. Sawa, lakini mimi pia nimepata kesi yako moja kwamba kuna mtu ambaye amesema alikuwa anataka akupe hela ya kusukia, wewe umekataa. Hii ipoje?
Sitaki pesa yake.
Kwa nini?
Naiogopa.
Kwa nini unaogopa?
Ya moto.
Hivi pesa ya moto labda ni pesa ya aina gani?
Pesa ya moto, unachukua pesa ya mwanaume tu hivi hivi tu uende ukasukie kwa ajili ya nini?
Si ameamua kukupa?
Hapana, sitaki, naogopa.
Yaani unacho
Yasije akanitokea yale yalinitokea kwa vingine, sasa nikachukua tena hela ya kusukia akanitokea tena kivingine. Kwa hiyo sitaki.
Atakutoa kafara.
Sitaki kabisa.
Kweli?
Ndiyo, sitaki.
Mtazamaji wangu, na kukumbusha wewe ambaye bado hujasubscribe, chini ya video hii utaona maneno yameandikwa subscribe, uyabonyeze ili usipitwe na update na mikasa mbalimbali ambayo tunakuwa tunaiweka hapa. Tunaendelea kupiga story na dada ambaye kwa mara ya kwanza ilionekana kama dada huyu hayupo sawa. Wengi mkasema kwamba afanyiwe maombi, lakini sasa hivi amefanyiwa maombi na yupo sawa. Kwa hiyo sasa toka umetoka huko nchini Kenya, umerudi hapa Tanzania, unaendelea kuja hapa sasa, labda huduma za kiroho, kwa sababu kanisa ulilolifuata lipo Kenya tu, huduma za kiroho utakuwa unafanyaje sasa kwenye ibada? Utakuwa unaenda Kenya au inakuwaje?
Hapana, hata hapa ninapoishi kuna makanisa ya kiroho. Hapo kwa nitakuwa naenda.
Ni sawa na yale ya mchungaji uliyemfuata huko Kenya?
Kwa mimi ninavyoamini kwamba ni yote ni makanisa tu ya kiroho.
Yote ni makanisa ya kiroho. Mtazamaji, nikukumbushe tu wewe ambaye bado hujasubscribe, chini ya video hii utaona maneno yaliyoandikwa subscribe, utayabonyeza maneno hayo. Tunaendelea kupiga story na dada yetu huyu. Sasa kuna watu bado wanasema wewe haupo sawa, yaani licha ya kwamba umeenda nchini Kenya umerudi, lakini bado haupo sawa, itakuwa yaani wewe unaonaje hilo kwamba haupo sawa au upo sawa?
Mimi niko sawa. Kwanza hata wewe mwenyewe mtangazaji, si unaniona kabisa siku ambazo ulizokuwa unakuja kunitembelea na leo, si unaona? Kwani haoni kwamba niko tofauti?
Tofauti mimi naona tofauti haipo. Tofauti ni vile vile. Yaani sielewi kwa sababu mimi hata toka mwanzo mimi sioni kuna tofauti yoyote.
Mimi najiona kuna tofauti kwa sababu tofauti wa kwanza. Siku ya kwanza unakuja huku porini unakuta mimi peke yangu.
Sasa huyo labda kama anakusimamia labda usijidhuru.
Hamna. Nimeamua tu nimeambia hebu kuna sehemu waga anashinda shinda, twende leo twende tukashinde kule, kuna hali nzuri na tunapiga tu story.
Kwa kikubwa kipi ambacho unakipata huku kwenye pori hili ambacho kitu hicho hukipati nyumbani?
Utulivu.
Utulivu.
Ndio.
Lakini pia tumeambiwa kwenye hili pori kuna watu ambao sio watu wema wanapatikana huku, yani kuna vibaka na nini. We hilo huliogopi kukaa? Mara kwanza ulikuwa unakaa peke yako kwenye pori kama hili, ulikuwa huogopi hali kama hizo zitakupata?
Mimi sijawahi kuona vibaka huku. Hamna vibaka huku. Mbona mimi nakaa muda mrefu masaa 3 hata 4. Wala hamna hata watu wanaofika fika huku.
Kweli.
Kweli.
Mtazamaji wangu, unaweza ukaacha maoni yako hapo chini ukasema wewe unalionaje, kwa sababu wengi mlishauri aende akakutane na wachungaji ambao waweze kumwombea, lakini sasa hicho amekifanya. Kwa hiyo sasa neno moja kwa wanao kutazama kwa jicho la kwamba wewe haupo sawa, umechanganyikiwa, unawaambia nini?
Mimi ninachowaambia kwamba sijachanganyikiwa, niko sawa. Tena niko vizuri kabisa, namshukuru Mungu, nimeenda Kenya. Mungu ameniponya.
Amekuponya.
Ndio.
Kwani mbona mara ya kwanza pia ulisema wewe upo sawa? Unajijuaje kama umepona wakati hata mwanzo ulijiona wewe upo sawa, lakini wengi walisema haupo sawa. Sasa hivi unasema umepona. Nini ambacho umekipona ambacho wewe wakati mwanzo ulijiona upo sawa?
Sasa hivi naona kuna utofauti kwa sababu hata yale maruerue sasa hivi siyaoni. Sioti ndoto mbaya. Yaani hata yale ambayo nilikuwa nayaona mwanzoni siyaoni kwa sasa hivi.
Labda utarudi tena kufanya kazi za ndani ambazo zilikusababishia hayo majanga ambayo ulikuwa nayo?
Yaani siwezi kurudia tena.
Kwa saizi nini ambacho utakifanya wewe Ili kuendelea kuishi kwamba utaolewa utafanyaje?
Mimi nafani ya nani ya kusuka.
Au unasuka?
Mimi ni msusi. Ndio.
Ah, kwa hiyo unataka uendelee na fani yako ya kusuka.
Ndio.
Ndoa lini?
Ndoa bado bado.
Bado.
Ndio.
Kwa nini? Mbona umri unaenda?
Bado, muda ukifika.
Muda ukifika.
Eh.
Mchumba yupo?
Yupo.
Kweli?
Kweli.
Unajifungia milango ya baraka kwa sababu hapo kuna mtazamaji ambaye anakutazama anatamani aje akutangazie kama anataka kufunga ndoa na wewe.
Hapana, mchumba ni naye.
Mchumba unaye?
Ndio.
Kwa hiyo mtu asijaribu kabisa kwamba tayari wewe mchumba unaye.
Tena akithubutu.
Mchumba wako ni mcha Mungu au ndo vile kwamba?
Ni mcha Mungu.
Kweli?
Ndio.
Kwa hiyo itakuwa ndoa ya kanisani Mtazamaji wangu, sina la ziada mpaka kufikia hapo.
kabisa.
Nahisi nimetimiza kiu ya kile ambacho ulitaka nije nimhoji, lakini kama una maoni yako yoyote unaweza ukayaacha hapo. Chao mpaka muda mwingine.